Kamili. Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi pamoja na Katibu Mkuu wa Wizara ya Vijana Alhaj Omar Hassan wameungana na Waislamu wenzao kutoka Tanzania pamoja na maeneo mengine kwa ajili ya kuitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kutekeleza ibada ya hija. Tuungane na mwandishi wetu.
Viongozi hao waliwasili katika mji mtukufu wa Madina kupitia taasisi ya Zanzibar Istiqama Hajj and Travel Agency, ambapo wamewasili salama. Wakati huo huo, mahujaji 28 kutoka taasisi ya Labbaik na wao waliwasili salama katika mji mtukufu wa Madina. Walipokuwa wakizungumza na Tifu TV, wameelezea furaha yao na kupeleka shukrani zao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kupata wepesi katika safari yao.
Wallahi, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa wepesi wa safari yetu. Tuliondoka Zanzibar asubuhi saa 12 na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tumeweza kuwasili hapa Madina baada ya kupitia Muscat ambapo tulikaa kama muda masaa 2, lakini safari yetu kwa kweli ilikuwa nzuri sana na Mwenyezi Mungu alitufanyia wepesi sana.
Wallahi, kwanza tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema na mapenzi yake. Pili, tunamtakia ziara za kheri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli safari yetu ilikuwa nzuri, tuseme kiasi fulani, kwa sababu mitihani ya safari midogo midogo ni jambo la kawaida, lakini kwa kweli safari ilikuwa nzuri, inaridhisha na hakuna tabu yoyote ambayo tumepata mpaka hapo tulipo.
Walipoulizwa kuhusu hali ya hewa ya joto kali liliyopo katika mji wa Madina kwa sasa, mahujaji hao wamesema tayari nafsi zao zimeshajikubalisha kwa ajili ya hali ya hewa yoyote kwa lengo la kupata malipo kutoka kwa Allah.
Kwa kweli katika hali ya kawaida huku tulikokuja ni tumekuja kufanya ibada, tumekuja kuabudu. Kwa hivyo nafsi ndio muhimu. Wakati nafsi imekubali, kwa hivyo iko tayari kukabiliana na kila hali ambayo itakuwa ipo.
Nao mahujaji kutoka taasisi ya Zanzibar Hajj and Travel Agency ambao wao waliwasili mapema kabla ya vikundi vingine, leo hii wamefanya ziara katika eneo la msikiti mtukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Masjidi Nabawi, na kupata historia ya msikiti huo pamoja na kuzuru maeneo ya kihistoria yaliyozunguka msikiti huo pamoja na kwenda kumsalimia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na msikiti huu ndio wa pili kujengwa katika Uislamu. Msikiti wa mwanzo ulikuwa ni Quba. Baada ya Quba, huu ndio msikiti wa pili kujengwa katika Uislamu.
Katika hatua nyingine, mahujaji hao kutoka taasisi ya Zanzibar Hajj and Travel Agency walipata fursa ya kwenda katika maonyesho ya Qur'an tukufu
Msahafu huu mnauona ndio msahafu mkubwa kuliko yote duniani ulioandikwa kwa mkono.
na baadaye kufika sehemu ya Baqi ambayo ndiyo sehemu wanaozikwa watu wa Madina tangu enzi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadi leo. Nikiripoti Masud Hamad, Tifu TV.